IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Usipoteze muda, acha kupoteza muda. Hata kwenye mapenzi usipoteze muda. Muelewi mwanamke, piga chini, mlete anayeeleweka, anayeingia kwenye mfumo wako. Mimi siwezi kuachana naye huyu mwanaume kwa sababu nimezaa naye. Kama mjinga. Hakuna mtu anayerogwa bure. Hakuna mtu anayerogwa bure. Kurogwa ni gharama na kutibiwa pia ni gharama. Ndio maana kumfungua mtu ni kitu kigumu sana, kwa sababu hawa wanaojitangaza wanaweza kuwafungua watu hawana uwezo wa roho. Ili uwe mganga mzuri lazima uwe mchawi. Ukienda kwa mganga akakwambia mimi sio mchawi, sio mganga huyo, sasa utayaonaje? Unasalije miaka 10 hamna mafanikio? Unamuomba Mungu kila siku, mbona maisha yabadiliki? Hayo ni maswali ya wewe kujiuliza, lakini wanakutia moyo, utaendesha gari mbinguni. Wamekudanganya hivi. Haya, mimi nataka Toyota langu duniani bwana. Usipoteze muda, tumia muda wako vizuri. Muda ni hela. Watu wanalipwa. Yaani mtu anaitwa anaongea sehemu analipwa milioni 700. Watu wakubwa. Sasa ukipata neema ya kuongea na mtu, acha kuongea mambo mengi, ongea mambo ya msingi, unamchosha, ana majukumu mengi. Mwambie mtumishi wa Mungu, nimekuja, mambo hayaendi, mimi nafanya 1 2 3, vitu vinakwama. Ukikutana na mwanamke unataka kumuoa, usimuulize ulishawahi kuwa na wanaume wangapi huko nyuma. Maisha ya huyo mwanamke na wewe anzia nini mlipokutana. Umeelewa vizuri? Haya, anakuambia nilikutana, nimedate na wanaume 40. Utakuwa sawa? Au mnaweza mkafunga hiyo ndoa? Na wewe mwanamke pia hivyo hivyo, uwe na akili. Unakutana na mwanaume anakuuliza, ulishawahi kuwa na mahusiano mangapi? Ambia ndio wewe wa kwanza. Akikuoa anakuambia mbona sijakukuta bikra? Ambia baiskeli. Kuwa na akili. So unajielezea, hata kama amekukuta una mtoto, ambia ndio baba yake yupo ila alinibaka. Ulifanya hii mara hii moja. Ndio huyu mtoto. Sio baba yake tulipendana sana. Hii. Kwa hiyo mlivyopendana sana, mwambie huyu baba yake kweli yupo ila tulifanya mara moja ndio mtoto akaja na nilikuwa sina akili vizuri. Wakati mama anaumwa, ndugu familia nzima inaumwa. Kwa akanilagai, alinidanganya. Yaani unaonesha matatizo yake ili upate amani na huyu uliye naye. Amina. Usilete matatizo kwenye nyumba. Ondoa matatizo kwenye mji. Nimeeleweka hapo? Oh, unawafundisha kusema uongo. Ibrahimu baba yangu wa imani mimi ninaye. Kuna uongo wenye faida. Unataka kuuawa pale, unamwambia mbele sema tunakuua au useme uongo. Sema uongo. Ibrahimu anamwambia bwana, huyu dada yangu, she is not my wife, she is my sister. Na ni Ibrahimu baba yetu wa imani. Baba wa imani anaongea uongo kwenye mambo fulani. Ndio maana walokole hawawezi kuwa matajiri, kwa sababu biashara zote zina uongo ndani yake. Hakuna biashara haina uongo, zote zina uongo. Faida ni uongo. Na kufundisha leo ujue neno faida ni uongo. Ndio maana uwezo ukakuta suti moja inauzwa maduka yote bei moja. Huyu kapanda, huyu kashuka, huyu kaingia, huyu akisikia mwenzie kapanda na yeye anapanda, kwa sababu ni uongo. Makofi kidogo hapo. Mwambie mwenzio neno faida manake ni uongo unaoongezwa na mfanyabiashara. Faida ni neno uongo. Ukisikia mfanyabiashara yoyote manake ile faida ndo uongo. Kwa sababu ingekuwa ni kweli kungekuwa na bei moja dunia nzima. Kwa nini huyu anapanda, huyu amepanda, huyu hivi, huyu hivi? Wewe hujawahi kwenda kununua kitu 100,000 mkashuka mpaka 40. Hapo anacheza na uongo tu. Huyu ni mpige huyu, anataka kupiga. Bwana ndugu yangu, mimi nina shilingi 50,000. Bwana ndugu yangu hivi na hivi imetoka China. Tushakula vitumbua sisi tunaambiwa vya leo. Niki kwa wapi? Tulikula samaki njia ya Bagamoyo. Yale kutokea mbele si unajua? Mama yuko pale ana ushungi kabisa kaka, namuuliza hawa samaki wa lini?
Jamani, yani ya Rabbil Alamina waleo hawa. Sasa Niki ana uwezo fulani Mungu amempa wa kipekee wa kujua samaki wa jana. Mimi nikaanza kuwashambulia. Nakwambia tumbo likaanza kuniuma. Tukarudi, tulivyorudi safari tukarudi pale. Nikamwambia mama, mbona umetupa samaki wa jana? Jamani, naombeni mnisamee jamani, mambo ya biashara haya, unaona eh? Mambo ya nini? Ya biashara. Biashara 90% ni uongo. Ukisema tu ukweli kila kitu ufanyi. Mimi nishai kuambiwa hii hapa suruali kavaa Obama. Nakwambia ukweli, mwenge hapo mwamba mmoja ananionyesha, umeona hii? Hii kabisa hii, umeona? Unaambiwa brand new, kumbe kitu feki. Tunafundishana leo kuhusu ufunguzi, na Mungu atakufungua leo, na maisha yako yatabadilika, na Mungu atakupa neema ya kitofauti kuanzia leo, na uwezo wake Mungu utaonekana kwenye maisha yako. Pokea kwa mikono miwili in the name of Jesus. Usipoteze muda. Acha kupoteza muda, hata kwenye mapenzi usipoteze muda. Humuelewi mwanamke, piga chini. Mlete anayeeleweka, anayeingia kwenye mfumo wako. Mimi siwezi kuachana naye huyu mwanaume kwa sababu nimezaa naye. Kama mjinga. Sisi wanaume hatujali watoto, hatuna uchungu na watoto kwa 50%. Mwanaume ana uchungu na mwanamke. Ndio maana mwanaume anaweza akaoa mwanamke mwenye watoto 20. Kwa sababu mimi sifati watoto, mimi nafuata utamu. Sema utamu. Kwa hiyo angai nikie. Naomba usiniharibie ibada yangu. Tutagombana sasa hivi. Mwanaume afati watoto kwa mwanamke, anafata nini? Nimekwambia useme nini? Utamkolea. Kwa hiyo wewe mwanamke unaanza kufikiria eti mwanaume anawaza juu ya huyo mtoto, eti hawezi kufanya maisha mengine kwa sababu na mtoto, na yeye atakutesa mpaka unaingia kaburini. Msikubali kuteseka wa mama kisa eti ni, na mtoto wake. Kuna utumwa fulani huu, eh? Sitaki watoto wangu wawe kila mmoja na baba yake. Kama huyu shetani sasa anakushikia panga, anataka kukuua, uachani naye eti kisa ndaone nataka niwe na mwanaume ambaye watoto wawe sawa. Ni dua njema, lakini sasa ndo haijaje hivyo kwako. Ibrahimu alikuwa na watoto, hawakuwa tumbo moja. Mmoja mtoto tumbo la Sara, mwingine nani? Ismail anatoka kwa Hajiri. Na Mungu aliwabariki wote. Hakuna mtoto wa nje ya ndoa. Mtoto ni mtoto. Mungu hajui mambo ya nje ya ndoa. Mungu anajua mtoto ni mtoto. Ndio maana akamwambia nenda huko nitakubariki. Alibarikiwa kubarikiwa? Alibarikiwa. Ndio hao Arabu wana mafuta, wana kila kitu. Kamchukue mtoto wako ulipomficha huko. Subirini tarehe 2 mwezi wa 4 tuongee wanaume. Mtoto wako anateseka huko, wewe huko ndani unakula. Unajificha na mwanamke eti unaogopa akijua una mtoto nje ndoa itavunjika. Bora ivunjike. Lakini Mungu ananungunika kwa ajili yako, huprovide kwa ajili ya kiumbe. Kwa sababu ule mtoto wa kujizaa ni wewe mwenyewe unaenda katika viuno juu ya kitanda. Sema amina. Sema kuja kwa IPM, ndio mimi sasa. Mtoto wako dokta kamsake popote alipo. Jitambulishe, mimi ni baba. Muombe msamaha mke wako, piga magoti muombe msamaha, lia sana kwenye miguu. Jifanye unazimia. Ndo trick ndawafundisha kwenye kikao cha wanaume. Unazimia miguuni. Ai Mungu wangu, anazimia kwa ajili yangu. Azimie nani? Ni vitu fulani hivyo vya kinyamwezi. Amina. Mama yenu siku moja aliniuliza swali, hivi unanipenda?
Nikaingia bafuni, nikachukua vimaji nikamwaga humu, nikachukua vimaji vingine nikamwaga humu, alafu nikafungua picha yake nikawa naiangalia. Kwa kafungua mlango bafuni kanikuta naangalia picha yake huko natoka machozi. Kanichukua kaenda kakaa pembezoni mwa ukuta, kwamba nalia kwa ajili ya picha yake. Aliye nani? Wewe unaona kuna mtu akulia hapa? Jua mbinu za kuishi na hawa viumbe. Sasa kikao cha wanaume tukutane, na mengi ya kuongea na nyie. Sawa sawa? Yes. Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Tuseme wote makufuri. Huu uchawi huu ni uchawi adimu sana ambao nilifundishwa nikiwa mdogo. When I was. Si mnanielewa ningesemaga hivyo? Uchawi wa kufuri. Hakuna mtu anayerogwa bure. Hakuna mtu anayerogwa bure. Kurogwa ni gharama na kutibiwa pia ni gharama. Hakuna tiba ya bure, wala hakuna cha bure duniani. Usikubali vya bure, vya bure vibaya. Usipewe mke bure, mtolee mahali. Usikubali mke alishwe na mtu, mlishe wewe. Usikubali mtoto alelewe na mtu mwingine, jitutumue, umlee wewe. Usimpeleke mtoto wako kwa bibi, mlee mwenyewe. Utakachokula atakula yeye, hatokufa. Mungu hawezi kukupa mzigo usioweza kuubeba. Kobe taratibu huwa anafika safari yake. Wakati mwingine wanyama wengine wanamuonea huruma kobe kwa uzito. Kumbe kobe hala haoni uzito kwa sababu ndio sehemu ya maisha yake. Tembo 90% hali nyama. Kwa nini hali nyama? Kwa sababu ni mzito. Mtu mnene anatakiwa kula mboga mboga. Ukila mboga mboga mtu mnene utakuwa na afya na hutopata magonjwa. Kwa tembo anakula majani ili aendelee kuishi. Angekula nyama tembo angekufa. Kwa Mungu amemtengeneza hivyo na anajua kanuni. Sitakiwi kula nyama hata kama anazitamani nyama. Hila hali kwa sababu hata simba huwa anakula majani anapokosa chakula. Nisikilize vizuri, nitakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Sema makufuri. Ukifungwa hii, watu wengi wamefungwa hii. Huu uchawi unaitwa sata. Sata ni uchawi gredi kubwa sana, lakini uchawi huu hutumika baharini. Wanachukua jina lako wewe, wanafungua hii kufuri. Au wanaweza wakatumia viumbe majini, wakawatumia majini, likachukuliwa jina lako kamili na jina lako la zamani na jina lako la utoto. Sisi tuna majina mengi. Kwa mfano mimi nina jina langu linaitwa Sky. Nilipewa jina Sky, hilo jina nilipewa kwa sababu nilikuwa napenda ndege toka zamani. Ile fani yangu ya kurusha ndege kama pilot. Kwa nikawa naitwa Sky. Hilo ni jina langu. Kwa hiyo watu wabaya lazima walitafute jina langu la zamani. Kuna jina ulipewa wewe, afu watu wakalibadilisha, sema msimpe hili mpeni hili. Kuna jina alitoa mjomba au alitoa babu au alitoa bibi, wasema hili jina alimpa mtu fulani. So wengine mmebatizwa, mnatumia majina mengine, lakini mna majina yenu ya zamani. Nani ana jina la zamani hapa? Jina lako la zamani unaitwa nani? Bankuwiha. Bankuwiha. Maana yake nini Bankuwiha? Bankuwiha ni mtu ambaye anajitapa kufanya kitu ambacho hakiwezi. Lima takuluna ma la tafaluna. Unazungumza vitu usivyoweza kuvifanya, si ndio? Sasa hilo jina alipewa huyu, lakini leo alitumii. Sasa wanachokifanya wazee wa kazi, wanaitafuta ile Bankuwiha, alafu wanatumia na hili.
Ndio maana kumfungua mtu ni kitu kigumu sana, kwa sababu hawa wanaojitangaza wanaweza kuwafungua watu hawana uwezo wa roho. Ili uwe mganga mzuri lazima uwe mchawi. Ukienda kwa mganga akakwambia mimi sio mchawi, sio mganga huyo, sasa utayaonaje? Utayaonaje sasa? Utayajuaje? Kwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na level. Ndio maana Yesu hakuishia duniani, alienda kuzimu, usisahau. Alienda kuzimu Yesu. Wangapi wanakumbuka Yesu alienda kuzimu? Sasa mimi nikikuaga sasa hivi naenda kuzimu. Bwana amejifungua leo. Leo sasa amejisema wazi kwamba yeye yupo kwenye chama. Mchawi yule wa Kristo. Naombeni mnisikilize IPM. Mimi naongea maneno magumu sana, lakini maneno yangu huenda yatakuja kueleweka baadaye wakati huu mwili utakuwa chini ya ardhi. Sasa hivi mnaweka chuma kwenye masikio yenu kutotaka kunielewa. Lakini kuna mambo katika maisha yanahitaji kanuni ngumu sana ambazo dunia imetangaza kwamba hizo kanuni ni kanuni za kichawi, ni kanuni za kishirikina ambazo hatupaswi kuzifanya. Jana nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya mmoja hapa. Nikamwambia Mungu amezileta dini kwa ajili ya msaada wa wanadamu, lakini waliozipokea dini wamekuwa madalali hapa katikati, kwa sababu wao ndio wanafikisha, wanakubaliana na Mungu na wanadamu, yani wapo katikati. Kwa wamebadilisha bei ya kile Mungu alichokisema, wakaja duniani kuleta vingine ambavyo Mungu hajasema. Sasa tumejikuta tunawafanya waumini wetu kuwa watumwa wetu, vitega uchumi vyetu, alafu hawapati wanachostahili kutoka mbinguni. Unasalije miaka 10 hamna mafanikio? Unamuomba Mungu kila siku, mbona maisha hayabadiliki? Hayo ni maswali ya wewe kujiuliza, lakini wanakutia moyo, utaendesha gari mbinguni. Tumekudanganya hivi? Haya, mimi nataka Toyota langu duniani bwana. Kama ndalikuta la mbinguni sawa, lakini mimi nampenda Petro. Aliambia Bwana, tumekufuata tutapata nini? Akawaambia 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo asikufundishe mhubiri yoyote ukastarehe mbinguni. Hapa mtafute mtoto mzuri kaka, mkamue hapa. Umenisikia? Usiniangushe, mkamie. Usimchekee mwanamke. Mwanamke anatakiwa kukuheshimu. Asema bwana wangu anakuja. Hata mwanaume mwingine ambia bwana wangu ananitosha. Show. Watu wa Mungu, mambo haya ni magumu sana. Hivi wewe unafikiria nini Yesu kwenda kuzimu? Kwa nini Yesu aende kuzimu? Mimi nakufundisha na nakupa nafasi ya akili yako kufanya kazi. Sikufundishi alafu nikukomandi kuamini tu ninayosema. Mimi nakufundisha alafu nakupa nafasi dokta ya wewe kuchekecha akili yako. Nakuuliza swali, kwa nini Yesu aende kuzimu? Maandiko yanasema alifuata nini? Funguo ya nini? Ya uzima na mauti. Alikuwa nayo nani funguo? Shetani. Kwa nini Yesu aende kuzimu? Hivyo wewe ukiniona mimi nimeenda kwa mganga utanichukuliaje? Tumemkuta bwana ameenda kuchukua dawa ili waumini waongezeke. Nakumbuka Felista mwaka, sijui mwaka gani ule, kuna mgonjwa aliletwaga hapa amepooza. Wazee wakaniambia unatakiwa uende kwa huyo mganga. Yaani Morogoro kule kwenye jeshini kule unaingia hivi unapandisha kule. Yaani vita ya huyo jamaa ili afunguliwe inabidi nifike kwa mganga. Hakuna siku Niki alinijua mimi ni mwanga kama hiyo siku. Yaani ni mwendo wa kubadilika yani. Kazi kazi. Yesu akamwambia ndakuja nyumbani kwako.
Sio kila deliverance itafanyika kanisani. Yesu alifanya mengine baharini. Lakini leo mimi nikiwachukua waumini wangu kuwapeleka baharini, wanakuambia anaenda kuwapa majini. Yesu alitembea juu ya kanisa? Nijibu, alitembea juu ya nini? Kwa nini? Anafanya miujiza kwenye bahari. Kwa kuna nguvu kule kwenye bahari ambayo wewe unahitaji kama mwanadamu. Ndio maana wazee wetu lazima waende wakaoge kwenye mito kuondoa mikosi. Akiona jambo alieleweka anakwenda kwenye bahari, anaoga maji ya bahari. Sisi tumeokoka, bahari ni dhambi, bahari ni laana. Wakati muokozi wetu anaonekana akiyapenda maji. Musa alipiga fimbo kwenye maji, njia ikapatikana. Yesu anatembea kwenye bahari. Yesu anawajaribu mitume imani kwenye nini? Kwenye bahari. Petro anazama kwenye bahari. Mitume wanapata imani kwenye bahari. Petro anamkiri Kristo kwenye bahari. Leo ukiwachukua waumini wapeleke baharini, utaambiwa IPM anawapeleka, sasa anaenda kuwamaliza. Na tunashukuru Mungu, toka nimeanza huduma, Dokta, hatujawahi hata kuongoza ibada ya maiti hapa, kwamba waumini wamekufa, hata mmoja. Zaidi sana tuliongoza ibada ya maiti, kulikuwa na kanisa hapo nje. Alikataliwa na kanisa huko, akamwambia hatukuziki, hatukutambui, ulikuwa uji kanisani uhudhurii si wiki. Kwa hiyo akakataliwa kuzikwa, ndo akasema kuna mchungaji yuko pale ana upendo, nimuelewa, ndo akaniletea maiti hapa, ndo tukaongoza hapo. Hajawahi kufa muumini hapa. Hakuna watu wanakufa kufa hapa. Hizo kafara zingetuzuru sisi kwanza. Ila ni chuki na wivu, chuki na wivu, chuki na wivu. Dunia hii ina chuki na wivu. Hii dunia ni vita. Hakuna atakayefurahia kukuona uko na fulani. Hakuna atakayekufurahia kuona una nyumba nzuri, una gari nzuri, una pesa, biashara inakwenda. Hakuna. Ni mwendo wa kununa tu. Hakuna mpenda maendeleo kwako, hakuna. Ni kukaza roho. Hakuna kuachia fursa Mungu aliyotupa. Kwa sababu sio sisi tunaoamua, ni Mungu ndo anaamua. Wakati ukifika uzuiliki. Mungu naye kuomba, naye kutumikia. Wafungue watu wako leo. Wakati ukifika huwezi kuuzuia wakati uliofika. Huwezi. Kuna watu huwezi kuwafukia. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mchafue unavyoweza. Mtu aliye ndani ya mioyo ya watu. Kuna watu wanatoka hapa, sawa? Alafu wanaingia kwenye mioyo ya watu. Inabidi watoe kwenye mioyo ya watu. Yesu alienda wapi? Kuzimu. Why? Kitu kigumu sana kwa mlokole kukielewa. Yesu alikwenda kuzimu, akamnyang'anya shetani. Sasa ndo yale ninayokuambia, huwezi kumfungua mtu bila kujua kafungwa wapi. Yaani inabidi ukiwa mtumishi wa Mungu ujue na elimu dunia. Wal dunya wal akhirah khairun wa abqa inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahim wa Musa. Lazima ujue wal dunya wal akhirah. Sasa mtumishi gani wewe? Ya mbinguni uyajui, ya duniani uyajui. Unawasovu vipi watu? Kiongozi lazima ajue matatizo ya wananchi. Umenielewa vizuri? Kiongozi akai ofisini. Kiongozi lazima aende akachungulie, bwana maji hawana. Naelewa vizuri? Bwana hawana chakula, bwana wanateseka, njia mbovu. Kiongozi alafu anarudi wanakaa, tufanyeje? Tupate vipi hela? Hali ni ngumu, tupambane, tuchukue pale kidogo, tuchukue pale kidogo. Wanakwenda wanasolve. Ndio kiongozi. Kwa katika ulimwengu wa roho pia mtumishi wa Mungu lazima ujue huyu mtu kafungwa wapi, karogwa wapi, mbona hapigi hatua katika maisha. Asante Mungu kwa kuja leo, maisha yako yanabadilika leo. Nasema baba, hebu sema kufuri. Huu uchawi ni moja ya uchawi hatari sana. Huu. Sema uchawi wa kufuri.
Wao wanachotaka sio ili kufuri. Wao wanachotaka ni basi. Kwa linachukuliwa jina lako la sasa na la zamani, kipande chako cha nguo. Ndio maana hakuna mtu hapa kati yetu ambaye hajaibiwa nguo. Wengine mpaka za ndani zinaibiwa. Mtu haoni nguo yake ya ndani. Ametafuta wapi? Unashangaa kiatu kimoja kimefanyaje? Kimepotea. Unasikia daftari la mtoto limefanyaje? Limepotea. Likipotea daftari la mtoto, huyo mtoto hawezi kwenda popote kielimu. Kwa sisi Afrika sio kwamba hatukupenda kusoma. Kuna mambo mengi yalifanyika. Inachukuliwa peni ya mwanafunzi imepotea, begi la shule limepotea, kiatu cha shule kimepotea. Vinaenda wapi hivi? Vinaenda kutengenezwa. Kwamba huyu mtu masomo yake yawe ya mitihani, ya misukosuko. Ndio maana ukifika muda wa mitihani unaumwa. Mitihani ikiisha mzima. Ukipata hela watoto wanaumwa. Zikiisha wamepona. Ukipata hela mke operation. Ukipata hela mama kijijini anaumwa. Ukipata hela limeibuka hili. Hawataki hiyo hela ifanye maendeleo. Ndio maana wanafanya hivyo vituko. Ndio maana kinga ni bora. Nakupa kinga leo. Naanza kuachilia hizi nguvu kabla ya kikao. Aya, kwa sababu hii ni Jumapili ya mwisho. Sema tena makufuri. Kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda. Kuna mapando. Moja ya mapando ni kufuri. Kwa hiyo wanachokifanya, shika tu ning'iniza hivi. Kwa wao wanachokifanya ni kutaka tu wewe uwe hivi. Wanachochukua, wanachukua funguo. Hawataki mambo mengi pa. Alafu ili kufuri wakishafunga hivi, wanasema mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, mtu huyu kuanzia leo, wanatamka tumemfunga kiuchumi, ndoa. Wanawake wengi sana wamefungwa kwenye ndoa. Wanawake wengi sana wamefungwa mirija. Anakwenda hospitali, daktari anamwambia hakuna tatizo, kunywa dawa. Mtu kanywa dawa za 140, kazunguka kwa waganga wote, kwa nini upati mtoto? Biashara inafungwa. Sasa watu wanabaki na makufuri namna hii. Sasa sisi leo hatuhangaiki na makufuri. Leo tunataka funguo irejeshwe. Aliyechukua funguo yako airejeshe leo. Nasema aliyechukua funguo yako airejeshe leo. Pokea baraka ya Mungu in the name of Jesus.
Napokea.
Funguo. Ndio maana Yesu alipokwenda kuzimu hakufuata kufuri, alifuata nini? Hakuna nyumba unaweza ukaingia, hakuna nyumba unaweza ukafungua kwa kufuri. Nyumba inafunguliwa kwa nini, Grace? Kwa funguo. Bila funguo hii, Grace, Ile meli ile, si ndio? Haiwezi kwenda bila nini? Bila funguo. Kwa hiyo nikikupa Grace hii funguo, kwambia hii ni funguo ya nyumba yako, nenda kafungue nyumba. Maana yake utafanyaje? Utakuwa na access ya kuingia wapi? Ya kuingia ndani, kwa sababu tayari una nini? Una funguo. Kwa nini wewe kila unachotaka kufungua hakifunguki? Jiulize, jiulize una miaka mingapi sasa? Jiulize miaka 5 iliyopita umefanya nini mpaka leo? IPM nikiongea, pima na akili yako. Mimi ni mhubiri ninayekupa uwezo wa wewe kutafakari binafsi. Silazimishi maneno yangu kuwa sheria uyaamini kwa kuyalazimisha. Naongea nakupa na uhuru na wewe wa kupima maisha yako na anayoyaongea huyu jamaa mwenye kichwa kikubwa ni ya kweli au anatunga. Miaka 5 mwanangu iliyopita umefanya nini cha maana? Mwanadamu namna anavyozidi kuishi lazima tuone mabadiliko katika kile anachokifanya. Unafanya kazi kila siku, wewe ni dereva, Umesafiri mara ngapi? Mbona hakuna hela? Mbona hakuna maisha? Mbona hakuna kiwanja? Mbona hakuna nyumba? Mbona watoto wako wenyewe hata maendeleo yao hayaeleweki? Masomo yao hayaeleweki? Hakuna future. Wewe unatumaini gani? Utafanikiwa lini? Utapumzika lini? Utarelax lini? Mbona miaka inazidi kwenda, kila unalolianzisha linakufa. Funguo. Ndio maana Yesu akasema hauwezi ukamfungua mwanadamu bila kujua chanzo cha tatizo. Unapofika hospitali, naumwa, naumwa, hakuna kuchoma sindano, wanakuambia mweke pale. Anakuja mtu ana vitu kaweka kwenye masikio humu, sawa, anaanza kukupima taratibu, anapima pressure, anapima sijui uzito, anapima damu, then unachukuliwa. Mimi nishawahi kwenda hospitali nikaagizwa kitu ambacho ni dharau, lakini ndo nimeagizwa na daktari. Nilikwenda akaniambia tunakuwa tupime vitu viwili. Akanipa vitu viwili. Sasa ilikuwa ni zamani, sijasahau mpaka leo. Alinipa kidude kichupa ambacho ndani kinaonekana, alafu akanipa na kiberiti, ganda la kiberiti na njiti moja ya kiberiti. Hujanielewa mpaka hapo? Akanambia nenda unavyoweza, kabongoe unavyojua huko, sawa? Naomba uniwekee kitu kwenye nini? Kwenye kiberiti. Kachezee kinyesi chako, uchukue kinyesi uweke kwenye kiberiti ili tuje tupate kipimo tujue unaumwa nini. Nikaenda baba. Haleluya. Mkojo ulikuwa rahisi, kuchezea kinyesi ni kazi, lakini ilibidi wangapi walishai kutumwa na daktari kinyesi chao? Basi kuna majitu yameokoka, hata nyoosha mkono bwana. Ni unafiki, unafiki utakupeleka pabaya wewe. Nyoosha mkono juu. Ulitumwa na daktari kinyesi, nyosha juu vizuri nione mkono. Ulitumwa na dokta kinyesi cha nini? Alikutuma cha nini hicho kinyesi? Ili ajue chanzo cha tatizo, unaumwa nini, usije ukapewa dawa ambayo sio. Kwa nini wewe ukija kanisani hapa kwangu unanilazimisha nikuhudumie siku hiyo hiyo? Bwana asifiwe. Hebu sema Yesu akaingia kuzimu. Kwa nini? Hivi mngesikia Yesu kaenda kwa mganga mngechukuliaje? Je? Yesu kakutwa kwa mganga. Kakaa kwa mganga anakunywa chai. Kwa hiyo inahitaji uelewa wa hali ya juu sana kunielewa anachofundisha. Na huo uelewa inabidi Mungu akusaidie. Kuna mambo huwezi kuelewa mpaka Mungu akusaidie kuelewa. Halo, Yesu alienda kuzimu akwenda? Alifuata nini? Kwa nini aende kuzimu? Yesu ni Yesu. Angesema naziamuru funguo njoo, njoo mara pa. Kwa nini aende? Kuna mtu hawezi kufunguliwa kanisani, ila lazima tuende baharini. Wengine hapo nje hapo. Mungu anakuambia huyu mweke hapo, mkaangie hapo. Washa moto hapo, aruke mara 12. Yesu anamwambia mtu utajichovya kwenye mto mara ngapi? Mara 7. Sasa nikikwambia wewe, nani kavaa kanzu nyeusi hapa? Huyu. Nikikwambia simama, hebu njoo na kanzu nyeusi. Then leo nakuchovya mara 7. Bwana yule jamaa anaogesha hadi dawa bwana jamaa. Yaani jamaa mwanga typical. Lakini Yesu alifanya, alimwambia mtu kajichovye mara 7 kwenye mto, ndipo ukoma wako utafanyaje? Utaisha. Maelekezo hayo. Nyinyi mmeaminishwa kila kitu madhabahuni. Ndio maana maisha ya Wakristo yako hivi. Hatuna watu wenye maroli humu, hatuna watu wenye meli. Yaani mwaka huu ndo nimepata mshirika mwenye meli kwa mara ya kwanza mwaka huu. Sasa mimi na sifa, mimi napenda sifa, lakini sifa zangu waumini wangu wapande. Utapanda upende usipende.
Pokea baraka Bwana wewe Bwana. Mimi napenda sifa, lakini nataka sifa ninayotaka mimi sio mimi, wanangu wakoje? Sifa ya mchungaji bora ni kutaka waumini wake wawe vizuri kiuchumi, sio kuwachuna mia mia zenu alafu nendeni kwa amani. Amani ipi? Unamwambia mtu aende kwa amani hana hela. Unamwambia mtu aende kwa amani hana hela ya kula. Unamwambia mtu aende kwa amani hana pa kulala. Unamwambia mtu aende kwa amani hana kodi. Unamwambia mtu aende kwa amani hana usafiri miaka 30 40. Unamwambia mtu aende kwa amani shida na matatizo zimemwandama. Amani ipi wachungaji mnakuwa mnaisema? Kwa sababu amani ni mfumo wa kichwa kurelax baada ya mambo kuwa umeyasolve. Utaishije miaka mingi wewe bila hela? Utaishije miaka mingi mzigo uliokuandama? Utaishije miaka mingi kila jukumu linakuwa ulitatue wewe? Utawezaje? Utawezaje? Simu ya mama, simu ya dada, simu ya mjomba, simu hii, yani ni simu za matatizo. Lini ndugu yako amekupigia simu ya furaha wewe? Wewe hujui kuna namba ukiziona mpaka unaogopa? Hujui? Kama kuna jambo limeanza. Yaani ukiona namba tayari kumekucha huko. Ukipokea kavunjika mguu mkubwa, shauri lako, kakata simu. Kama utajijua, hajui unacho. Ah, Bwana Mungu wangu, nakuomba fanikisha watu Bwana. Hebu sema uchawi wa makufuri unafungwa huo. Inachotokea hapa hii inaenda kwenye bahari. Hebu sema bahari. Na njia ya kuzimu iko baharini. Surrender Bridge pale miaka ya nyuma kulikuwa na ombaomba pale. Jamaa mmoja ajifanya ana upendo, sio kila ombaomba ni ombaomba, wengine ni kazi maalum za devil worshipper, mission to the world. Omba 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 omba, katoa hela kampa, mkono ukafanyaje? Mkono ukaota manyoya. Hiyo ni live hiyo. ITV wakarusha na social media zote. Hakuna Mtanzania ajui hilo tukio lilifanyika Selander Bridge pale. Kwa nini? Kwa sababu Selander Bridge ni lango la kuzimu, kuingilia kuzimu. Soko kuu la Tabora ni lango la kuzimu. Na yako maeneo mengi malango ya kuzimu. Bagamoyo kuna lango la kuzimu. Zanzibar kuna lango la kuzimu. Kigamboni lango la kuzimu. Ndio maana Kigamboni ni nzito. Kwa hiyo alichokifanya Yesu si mtumi malaika, naenda mwenyewe. Kufuri linatupwa wapi? Baharini. Ili uweze kufunguliwa inabidi uende ukafanyaje? Ukalifungue lile. Ndio maana kuna watu lazima wafe masikini. Hakuna option. Hakuna option. Kwa sababu walipowekwa ni kugumu, mbali. Kwa sababu ndani ya bahari pia kuna mashimo. Ndani ya bahari kuna magereza. Kuna magereza. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Twende kazi, andiko, weka andiko hapo haraka. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Sasa unatakiwa ujiulize, watu wanawezaje kuibiwa? Wewe kama kitu chako cha maisha kimechukuliwa, wewe tayari umeshaibiwa. Yaani tuko na wewe tu ni cover hapo. Huna chochote, ni cover. Ushawahi kuona mtu kakaa nyumbani hawezi kufanya chochote? Ni cover, chako kimeibiwa rohoni. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kutekwa, si unajua kutekwa? Kutekwa ni kuwa under control. Kutekwa ni kuwa chini ya mamlaka ya kitu fulani au mtu fulani. Unasikia huyu yuko chini, kwa mfano ule rais ule wa wapi sijui, si ndio? Alikuja akatekwa na vikosi vya Marekani, si ndio? Akachukua, kwa yuko chini katekwa. Ni rais aliyetekwa. Kwa hiyo wao watajua nini wamfanye baada ya kumteka. Sasa wewe kama una maisha, si umetekwa tu. Yeah? Unatumwa tu kama kuku. Unaamshwa muda ambao sio wa kuamshwa. Unakimbizwa sehemu sio ya kukimbizwa. Unalazwa sehemu sio ya kulala. Unapelekwa sehemu ambayo sio ya kupelekwa. Mateka, mateka ndio anafanywa hivyo. Nakataa maisha kuanzia leo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kusema hapana, hakuna asemaye rudisha, maana yake huwezi ukamrudisha mtu aliyetekwa sehemu kama hizo.
Kwa sababu uwezo, unajua kila mtu sasa hivi anaweza kuongea. Kila mtu ni mshauri. Kila mtu anaweza kuzungumzia vita, anaweza kuchambua kila kitu. Wewe Mtanzania mwekee mai kitu. Yesu akaenda kuzimu. Hebu sema akaenda kuzimu Yesu. Akamnyang'anya shetani funguo. Sema tena funguo. Muulize mwenzio, muangalie hata kama amenuna, mwambie hivi iko wapi funguo yako? Muulize kwa mara nyingine, iko wapi funguo yako? Funguo ya gari yako iko wapi? Hebu toa hapo. Una miaka 50 hata EST una. Unacheka kama mjinga Yanga. Simba, Yanga, kama mjinga. Mungu wangu, ifike kikao cha wanaume. Yaani kuna wanaume wa ajabu ajabu sana wenye dunia. Unakuwa mshabiki wa ujinga, kuwa mshabiki wa maendeleo. Kuwa mshabiki wa maisha yako kwanza. Burudani iwe sehemu. Eti jitu limejinyonga pale Kenya eti. Eti timu imefungwa, limejinyonga, limeruka, limejiua. Yaani mimi ndo anakuwa mtoto wangu naenda kumuua mara ya pili. Yaani inafungwa timu unajiua. Kuna watu timu ikifungwa hali. Kuna watu timu ikifungwa dokta anampiga hadi mke wake. Msiniongeleshe nyumba nzima. Timu. Una TV ndani? Hakuna. Una kitanda cha kufanyia mapenzi kizuri cha nyumba? Hakuna. Una godoro jipya? Hakuna. Watoto wameenda shule? Hakuna. Una uwezo wa kulipia ada watoto wako? Hakuna. Ananuna, timu imefungwa, asisemeshwe nyumba nzima. Alafu mnategemea kuja kupata watajiri. Unategemea kuja kuwa baba bora wa familia yako. Hebu sema Mungu, fungua akili yangu kuanzia leo. Miaka 50 hata kitu kinaitwa gari tu cha usafiri inakusumbua. Miaka 50, miaka 60, maandiko yanasema utakapojenga nyumba nzuri na kuingia ndani yake. Iko wapi nyumba yako wewe? Kiko wapi kiwanja chako? Iko wapi kampuni yako wewe? Ulikuwa una ndoto nyingi. Ulikuwa na ndoto kubwa nzuri. Wewe dada wewe, naongea na wewe dada. Si ulikuwa unasema unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wewe? Uende China, wewe unafanya biashara, si wewe? Iko wapi ndoto yako? Imeenda wapi? Imefia wapi? Master key. Huna funguo. Kuna watu riski za watu zimeshikwa na watu. Usiseme riski yangu anayo Mungu. Mungu alishaitoa, ila mapaka shume wakaidaka juu kwa juu. Kwa hiyo usipoamka hakuna wa kukuamsha. Usipotawala utatawaliwa. Usipofurahi utafurahishwa. Dunia ina watu ambao mimi naongea sana bwana leo bwana. Watu hawanielewi kabisa leo. Baraka ya Bwana ikawe juu yako bwana leo. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Kataa umasikini kwa gharama zote. Usifurahie umasikini, ukatae umasikini, ulaani umasikini, uchukie umasikini, ukimbie umasikini, usiukumbatie umasikini, usiuentertain umasikini. Ukisikia neno masikini kaa mbali, kataa uvivu, kuwa na uchungu wa maisha yako. Hakuna mtu anaweza kuwa na uchungu na maisha yako. Umezungukwa na wanafiki, unapokuwa na shida wanajifanya wako na wewe. Ukipanda level wananuna. Una kiwanja wanakwambia nunua kiwanja. Ukinunua kiwanja wananuna. Una nyumba wanakwambia ipo siku utakuwa na nyumba. Ukijenga nyumba wanakuwa maadui. Una gari wanakwambia siku moja utakuwa na gari. Mungu akikubariki gari nzuri wanakuwa maadui. Una watoto wanakwambia Mungu atakupa. Ukizaa watoto wanawalaani. Baba wa mbinguni wa Isaka, Yakobo na Ibrahim, natamka maneno ya baraka juu ya watu hao. Laana iliyotamkwa juu yako naifuta leo. Mtu mmoja sema napokea.
Pokea.
Maji. Mathayo sura 16 mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Pokea funguo zako leo. Sasa leo, kuanzia leo hii wiki yote hii. Sawa, sema yani uwe una, yani watu wakone hii huyu kapagawa, kila ukitembea nafungua funguo zote. Nafungua yani hayo, punguza umbea. Punguza maneno maneno, punguza story. Wanawake maboss lady, wanawake wanaojitambua, hawawezi kukaa kwenye vilinge vya umbea.
Na kushtua mapema. Wanawake wanaojitambua wanatafuta wanawake wanaoweza kuongea maendeleo, sio kuongea staili za mapenzi. Mume wako anafanyaje? Staili mpya imekuja, hamna. Yesu akaenda kuzimu, akaenda kuchukua nini? Funguo ya uzima na mauti. Lengo awe na authority. Inasemaje hapo? Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani. Haya. Hebu sema haya. Nami nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni. Unapewa kwanza funguo ya ufalme wa mbinguni. Yaani maandiko yanasema kitabu cha Methali 3:4, utapata kibali mbele ya macho ya Mungu na mbele ya macho ya wanadamu. Manake la kwanza uaminike na Mungu kwanza. La kwanza ukubalike na Mungu kwanza. La kwanza upate, pokea hicho kibali Bwana leo. Kibali cha Mungu haufifii, kibali cha Mungu haupotei, kibali cha Mungu huondoki, kibali cha Mungu kinakunyanyua zaidi. Ndio maana kuna watu wanajaribu kumchafua IPM, kumshusha IPM, kumpoteza IPM. Mwingine alikwenda akachukua jina langu akapeleka kwa mganga Njombe, na huyo mganga anakuja kwenye kikao cha wanaume, anaitwa Fadhili. Yule mganga akaambia, unataka nini kwa huyu mtu? Akasema nataka huyu mtu mchafue, anatusumbua huyu mtu. Kumbe mganga naye ni shabiki wa IPM. I swear before God, Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. Mungu akisema tutamnyanyua, hakuna kumshusha chini. Bwana akunyanyue kuanzia leo. Mtu mmoja aseme na pokea Bwana. Eti mtu anakwenda kwa IPM anampeleka eti anapeleka picha ya anapeleka picha yangu pale, eti mchafue nyota huyu. Hachafuki mtu hapa, hafifii mtu hapa, hapotei mtu hapa. Huwezi kuua Mungu alichoanzisha, huwezi kuua Mungu alichobariki, huwezi kukipoteza. Maandiko yanasema kadri walivyozidi kuwaua wale watoto ndivyo walivyozidi kuzaa zaidi. Yaani wanauawa wanazaa zaidi. Yaani unawalaani wanabarikiwa zaidi, unawakandamiza chini wananyanyuka zaidi, unawapoteza wanatokea zaidi. Bwana akukumbuke leo, akunyanyua kwa kiwango cha juu. Kila watakapojaribu kukurushia mishale, Bwana mtu mmoja aseme na po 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 na pokea. Mungu akufanikishe. Apokea Bwana wewe Bwana. Nasema Mungu akufanikishe, akuwezeshe kuanzia leo, akubariki kuanzia leo, ukatendewe miujiza, ukabarikiwe kuanzia leo, kila utakalolifanya likaongezeke. Lipopokea. Sijasikia sauti, sema funguo. Sauti sijasema funguo. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Unaona, ni swala la kumpata mtu mwenye kipawa cha kukufungua ufahamu wako na kujua kwamba umeunganishwa na Mungu aliye hai, na utakapotamka lifunguliwe duniani limefunguliwa na mbinguni. Nafungua biashara yako leo, wateja wasipungue, wateja wasipungue. Mimi nitafanya vyovyote iwezekanavyo mpaka nione mwanga wa maisha yako. Nasema nitafanya vyovyote vile mpaka nione mwanga wa maisha yako. Maandiko yanasema kadri walivyozidi kumshambulia ndivyo kibali kikaongezeka, ndivyo uweza ukaongezeka. Na kutamkia maneno haya baba, na kutamkia maneno haya mama, acha Bwana akubariki, acha Mungu akuinue, acha umeteseka miaka mingi, sasa unastahili kuwa na gari nzuri, sasa unastahili kuwa na nyumba nzuri, sasa unastahili kuwa na watoto wazuri. Utanyonyesha, nakwambia utanyonyesha, nakwambia utanyonyesha. Waliosema we ni tasa, wewe sio tasa. Watamuona mtoto wako, watamuona mtoto wako ukimkumbatia kwa mikono miwili, ukitoa machozi, mtoto atakuwa anashangaa, mbona mama analia? Analia nini? Kumbe ukimwangalia unawakumbuka watesi waliosema hautazaa, waliosema hautabeba mtoto. Mtu mmoja sema napokea. Siku moja nilikuwa sehemu fulani hivi, wamekuja mafundi pale, yaani kuna mafundi zaidi ya 140 wamejaa pale. Alafu mimi niko nje, alafu nakuja mtu anaita bosi, Mafundi wamemaliza kazi. Watu zaidi ya 140. Project hiyo. Kwamba eti mimi na wali. Hiyo nikaangalia nikaanza kucheka mwenyewe. Kwa mimi ndo nawalipa hao jamaa wote. Alafu hao jamaa wana familia zao yani. Yaani wameacha familia zao wanakuja kazini eti mimi ndo boss. Huwezi kunielewa vizuri kaka, huwezi kunielewa vizuri. Togo ndo ilikuwa chai. Huwezi kunielewa vizuri kaka, nguru ndo mboga. Ugali umezunguka hapo. Huwezi kunielewa vizuri. Nyumba ya makuti. Huwezi kunielewa vizuri kaka. Fito, unaijua fito wewe? Fito, tunalala na kuku ndani, ndo maisha yanatokea. Kuku yuko ndani, nyoka naye kaja kuinda mayai. Nyoka anatafuta urafiki na mimi ili ayapate mayai. Kwa nyoka anakuwa sehemu ya familia, ndo familia tulizotoka. Umasikini uliopitiliza, leo tumesimama hatuamini. Nguvu ipo baba, wape wanangu. Kuna watu wanakuita Freemason wewe kwa sababu wanajua background yako. Kuna watu wanakuita mchawi kwa sababu wanakujua kwenu kulivyo. Hata wewe mwenyewe wanakujua. Ulikuwa ni makamasi hivi. Leo wanakuona umependeza, umekaa kwenye ofisi, mwanangu, hawaelewi kimetokea tokea nini. Wanajua wewe ulikuwa mchungaji tu, unachunga mbuzi huko. Maisha ni magumu pale kijijini. Baba mwenyewe ana ng'ombe wawili, ndo roho yake. Yaani ng'ombe akiumwa na baba anaumwa. Mnaumwa familia nzima. Hayo ndo maisha. Kuku wako 7. Yaani kuku ndo ng'ombe. Kafungulie kuku wewe. Kuku akipotea, watoto nyumba nzima mnatuma mkamtafute. Kila nyumba mnagonga, hamjamwona kuku wetu eh? Hamjamwona kuku kakremishwa. Yaani unamjua kuku, ukienda mtaa wa 10, ukifika ukimpiga wa nyumbani huyo. Kuku naye anafanya hivi, naye kuku anakujua, mnajuana. Ni kuku mnakuwa kukuni. Hali ya uchumi ilivyo duni, mpaka kuku namjua, huyu ni kuku wa nyumbani. Haya leo unafuga kuku 500 eti wakula. Kula tu. Kuku 500 unafuga wakula tu. Na anawalisha starter mwanzo mpaka leo, yani ni starter mfuko 68,000. Kuku 500. Na hauoni, mimi sijuagi mafuta yamepanda, sijuagi sijui kiberiti kimepanda, mimi sijuagi hicho. Yaani nasikiaga story bwana, vitu vimepanda bei, ila mimi sijuagi. Na sisemi hivi kujikweza, na kueleza tu namna Mungu akiamua. Yaani kuna vitu huto complain. Nakwambia ukweli. Huto complain. Ukibarikiwa tu yako maneno yataibuka. Kwa sababu wanakujua we vizuri toka ground. Na kwa sababu wanakujua toka chini, wanajua huyu ni wa kufika pale. Hawezi. Kikomo cha maisha yako wanacho mkononi hivi. Yaani wanasahau Mungu ndo anacho, wanajiweka, yaani wanakitoa kwenye mikono ya Mungu, wanajiwekea wao. Utatoboa kaka. Amini ya maneno brother, nasema utatoboa. Brother, nakwambia utatoboa. Nakwambia hivi utatoboa. Pokea hii neema. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sema master key. Tena master key. Unahitaji kupata funguo inaitwa master key. Na leo nitakuwekea mkono wangu kwenye paji lako la uso. Huu mkono nitakao kuwekea kwenye paji ya uso, nitakupa nguvu inaitwa famous spirit. Sema tena famous spirit. Sema basi kama moja kanisani, kama nakubembeleza, sema tena famous spirit. Ah, ni issue ya lugha, spirit ndio. Sasa ungeniambia kama ni issue ya lugha. Sema tena famous spirit. Umaarufu hauji kwa bahati mbaya. Umaarufu unakuja baada ya kufuata kanuni. Na swala ambalo ni muhimu nyie kulielewa, kuna watu wanakuambia, mimi sitaki kuonekana kwenye mitandao. Hivi kama kazi yako inakuruhusu usionekane, sawa.
Lakini kama kazi yako haikuruhusu, na nikisema kazi yako haikuruhusu, maana yake upo katika majeshi. Na katika hayo majeshi kuna vitengo ambavyo haviruhusu mtu kuonekana kwenye social media. Kwa hiyo kuna watu nyinyi huwa mnawatukana viongozi wakubwa wa nchi bila kujua, sababu hajaweka profile pale, hajaweka picha wala jina, kaandika tu Mwanza. Sasa wewe sio, haupo kwenye hivyo vitengo. Kwa hiyo tumia mtandao wako wa kijamii kwa maslahi yako ya maendeleo yako. Wewe ni fundi. Nani fundi hapa? Wewe ni fundi, fundi ujenzi. Hakuna fundi ujenzi huko. Wewe ni fundi ujenzi. Akaunti yako yote imejaa mipira. Utakufa tu maskini. Fundi ujenzi, download video za nyumba nzuri, posti, natengeneza nyumba kama hii. Namba yangu hiyo hapo, mikoa yote Tanzania nakuja. Ila hili lifundi nakwambia mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kujenga Morogoro. Alienda kujenga Salasala. Halipendi tabu, mtoto la kiume hilo. Unatumiaje mitandao yako ya kijamii kwa kuingizia hela? Mitandao ya kijamii inakuingizia hela. Mimi nimezidi kuenda mbali zaidi kwa sababu ya nini? Ya mitandao ya kijamii. Nafuatiliwa mpaka na watu kona zote za dunia. Hawanifuatilii kwa kuja hapa. Kuna sehemu wanaangalia wewe, biashara yako, kampuni yako, kipawa chako. Mbona watu hawakijui? Hawakijui kwa sababu hutumii social media kwa ajili ya manufaa. Umeyafollow mademu ambayo yako uchi kwa ajili ya kujichua. Bwana baba, unajua mimi sijaoa, kwa hiyo wakati mwingine mimi namalizana nao tu. Inakusaidia nini kama kijana? Una kipawa wewe. Hakuna mtu hana kipawa. Hakuna binadamu hana kipawa duniani, hayupo. Wewe unacho kipawa. Kinakusaidiaje kipawa chako? Nyosha mikono yako miwili. Sema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba mbele zako na mbele ya mtumishi wako, mimi nina kipawa ila nimefungwa. Kuna watu wabaya wamenifunga. Na maandiko yanasema yeyote lolote litakalofunguliwa duniani limefunguliwa mbinguni, nami nitakupa wewe funguo ya ufalme. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi fulani fulani fulani, nifungulie mambo yangu yote, nifungulie riziki zangu zote, nifungulie tenda zangu zote, nifungulie mambo yangu yote. Sistahili kuishi haya maisha ya aibu. Sitaki kuwa kwenye haya maisha ya aibu. Sitaki kuwa kwenye uchumi wa kuungaunga. Mimi sio masikini. Ninakiri haya maneno leo katika jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi mengi hapo. Kwa hiyo wiki yote hii tembea kama chizi, moyoni tu, usipige makelele, moyoni tu. Moyoni tu, funguo zote zimefunguliwa. Funguo zangu zote zimefunguliwa. Unaona vizuri? Nimefungua, nimefungua, nimefungua kila kitu changu. Yaani unatembea moyoni. Hii wiki punguza maneno, watu wa Mungu, fuateni haya masharti. Punguza maneno na watu. Punguza maneno na watu. Mimi kuna watu wananilaumu, oh, nimekutumia message kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani mimi ni, yani ndio hivyo tu sasa. Mimi siwezi kuwa online kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi simu yangu mama yenu anashika wewe. Kuna wakati anashika. Anasaidia kupokea simu yangu inaita sana. Kwa kuna wakati ananisaidia kupokea simu. Mimi siwezi kuwa online kila siku. Kwa sababu nikiwa online kila siku means kwamba sina muda wa kuombea. Mimi ni mtumishi, lazima niombe. Lazima niombe, lazima nisali. Sasa nikiwa online muda wote nitasali saa ngapi? Sema famous spirit. Tena famous spirit.
Ingia ndani yangu. In the name of Jesus. Amen. Lazima umaarufu ni muhimu. Umaarufu unakutambulisha wewe. Ronaldo si mnamjua eh? Nini kimemtambulisha? Mpira ni kipawa. Kwa unaweza ukaenda viral kwa sababu ya kile ulichonacho. Kwa usiukwepe umaarufu. Umaarufu bwana, huyu jamaa anauza mbao. Maarufu sana pale, maarufu sana pale Mbeya bwana. Ukitaka mbao mtu fulani, umaarufu wako usio kwa ajili, yani ukiwa maarufu afu maskini, wewe ni mjinga. Wewe ni muflis, wanasema Waarabu. Utakii kuwa maarufu afu una hela. Umaarufu usiokuwa na hela ni nini? Ni utumwa. Unaanza kuishi maisha feki. Unaelewa vizuri? Utapiga picha kwenye magari makubwa, utapiga picha kwenye nyumba za watu, kwa sababu watu wanakujua wewe ni maarufu. Ndio unaona hivyo watu wanaojifanya maarufu afu hawana maisha wanavyohangaika. Inabidi ukope, ufanye hivi, utadhalilishwa vibaya sana, kwa sababu lazima watu waone umaarufu wako unaendana na nini. Mungu akupe hii famous spirit. Famous spirit itakusaidia kukutambulisha kwenye tenda mbalimbali duniani. Wewe sio masikini. Hayo ni maneno unatakiwa kufanyaje? Kutamka. Sio masikini. Usikubali mtu yeyote akujie mbele yako. Wewe sisi maskini bwana wa Afrika, ambia nitoe huko. Sasa wewe una nini? Ambia usikiri kwa kinywa chako wewe ni maskini. Usikiri kwa kinywa chako wewe ni maskini. Usikiri. Goma. Dhamira yako inaona huyu mtu kuna kitu anataka. Viumbe wako ndani Mungu aliokupa wanaona huyu mtu kitu anataka. Viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaona huyu mtu kuna kitu anataka. Kuna kitu anataka. Na iachilia hiyo neema iwe juu yako leo. Nasema na iachilia neema ikawe juu yako leo. Funguo yako, ipokee funguo yako. Ipokee funguo yako. Ipokee funguo yako. Ipokee funguo yako. Hawa ni nasema ipokee funguo yako. Kila utakachokifungua kuanzia leo kifunguke. Ukianzisha kitu kiende, biashara iende, ndoa iende, watu pokea baraka Bwana weye. Pokea.
Wanaume! Huu ni mtoko wa kiume. Hii ni kwa wanaume wote wanaotambua nafasi zao kama wanaume, wanaume waliokataa kuwa kawaida kila siku. Unakuwaje mwanaume na huwezi kumiliki vitu ambavyo kila mwanaume kama kichwa anapaswa kuwa nacho? Huna biashara au unayo na haikui? Prophet IPM atakupa njia. Huna heshima popote, maana huna kitu cha kukuheshimisha. Mwenyekiti wa wanaume aka mzee wa maneno magumu, yani mzee wa kuwafumbua macho wa wanaume wote, Prophet IPM amekuandalia kikao cha wanaume kitakachofanyika ukumbi wa Mlimani City tarehe 2 mwezi wa 4 2026 kuanzia saa 4 asubuhi. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu. Wanaume mbalimbali mashuhuri watakuwepo wakiongozwa na bilionea Saidi Lugumi. Utapata kusikia na kujifunza hatua zake hadi hapo alipo leo. Piga simu namba 0749938686. Vaa suti nyeusi, shati nyeupe na tai nyekundu. Njoo upate akili mpya kutoka kwa IPM.